Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo, kwa ulinzi. Tunashukuru Mungu anaendelea kutulinda. Ni kwa neema tu yake Mwenyezi Mungu tunaendelea kuishi. Kwa hivyo ni vizuri tukiwa watu wa shukrani mbele zake Mwenyezi Mungu kila wakati. Leo tunasoma Ezekieli 37 kuanzia mstari wa kwanza hadi 14. Mimi Ezekieli nilikumbwa na uzito wa nguvu ya Mwenyezi Mungu, naye akaninyanyua kwa roho yake na kuniweka katika bonde lililokuwa limejaa mifupa. Basi akanitembeza kila mahali bondeni humo. Kulikuwa na mifupa mingi sana katika bonde lile, nayo ilikuwa imekavu kabisa. Mwenyezi Mungu akaniuliza, wewe mtu, je, mifupa hii yaweza kuishi tena? Nami nikamjibu, E Bwana Mwenyezi Mungu, wewe wajua. Naye akaniambia, toa unabii juu ya mifupa hii. Iambie hivi, enyi mifupa mikavu, sikilizeni neno la Mwenyezi Mungu. Bwana Mwenyezi Mungu awaambie hivi, nitaifanya pumzi iwaingie, nanyi mtaishi. Nitawatia mishipa na nyama, nitawafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Hapo mtajua kuwa mimi ni Mwenyezi Mungu. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Nilipokuwa nikitoa unabii, kukatokea kelele kama ya mkwaruzo, na ile mifupa ikaanza kusogeleana na kuungana. Nilitazama nikaona ile mifupa imewekewa mishipa na nyama na kufunikwa kwa ngozi, lakini haikuwa na uhai. Hapo Mwenyezi Mungu akaniambia, ewe mtu, kwa niaba yangu toa unabii kwa upepo, ukauambie kwamba Bwana Mwenyezi Mungu anasema hivi, ewe upepo, njoo toka pande zote nne na kuipuliza miili hii iliyokufa ili ipate kuishi. Basi mimi nikatoa unabii kama alivyoniamuru, nayo pumzi ikaingia ndani yao, nayo ikawa hai, ikasimama, kundi kubwa ajabu. Hapo Mwenyezi Mungu akaniambia, wewe mtu, mifupa hiyo ni watu wote wa Israeli. Wao wanasema, mifupa yetu imenyauka, matumaini yetu yamepotea, nasi tumekwisha kabisa. Kwa hiyo toa unabii, waambie, mimi Bwana Mwenyezi Mungu nasema hivi, enyi watu wangu, nitayafunua makaburi yenu na kuwafufua kutoka makaburini mwenu. Nitawarudisha nyumbani kwenu katika nchi ya Israeli. Nanyi, enyi watu wangu, mtatambua kuwa mimi ni Mwenyezi Mungu nitakapofunua makaburi yenu na kuwafufua kutoka makaburini mwenu. Nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawaweka katika nchi yenu wenyewe. Hapo mtatambua kuwa mimi Mwenyezi Mungu nimesema, nami nitafanya hayo. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio. Usikate tamaa, Mungu atakuunda upya. Usikate tamaa, Mungu atakuunda upya. Tumsifu Yesu Kristo. Somo ambalo tumepata siku ya leo ni somo ambalo tunalifahamu vizuri sana.
Somo la mifupa mikavu. Kwenye hili somo au vile tunajua mifupa, ukisikia mifupa mikavu, yaani hii ni kuisha kabisa, kwa sababu mfupa inamaanisha hauna nyama, alafu tena ni mikavu, tena iko na hali ya ukavu, haina chochote. Lakini kuna hatua ambayo Mungu ameelezea Nabii Ezekieli mpaka mifupa ikapata nyama, ikapata uhai. Ikapata nyama, ikapata uhai. Ni hali ya kuinua mtu ambaye ameisha. Ni hali ya kubadilisha maisha ya kila mmoja wetu. Kuishi tukiwa na matumaini. Unapopika nyama kwako, unakula nyama, mifupa unatupa, kwa sababu haina kazi, haina maana, haisaidii. Mara nyingi tunakuwa kwenye hali kama hiyo ya mifupa mikavu, haileti chochote. Unapokuwa katika hali kama hiyo, hata inakuwa rahisi sana mtu kukata tamaa. Unasema maisha yangu imefika mwisho, sitapambana tena. Pengine ni kazini, pengine ni kwenye familia yako, pengine ni kwenye miradi zako, pengine ni kwenye mahusiano yako, pengine kila unaona umefika mwisho, uko kwenye hali ya mifupa. Iliyobaki ni kukata tu tamaa, kwa sababu unaona hauna mahali ambapo unasonga, hauoni ukipiga hatua yote, hauoni ukipiga hatua yote. Pengine wewe ni mgonjwa, umetumia dawa, umefanya nini, unaona na ugonjwa bado ni ule ule tu, haubadiliki, bado hali yako inaendelea kuwa mbaya. Hali yako inaendelea kuwa nini? Mbaya. Unashangaa nitafanya namna gani? Madaktari umemaliza, umeenda kwa hospitali kubwa kubwa, bado hujapata nafuu. Siku ya leo, kulingana na somo la leo, Mungu anasema usikate tamaa. Kuna vile mwenyewe atakufufua. Kuna vile mwenyewe atakuweka vizuri. Ezekieli ameambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba hiyo mifupa unayoiona pale, Ezekieli anaambiwa atoe unabii juu ya mifupa hii, kwamba enyi mifupa mikavu, sikilizeni neno la Mwenyezi Mungu. Hiyo hali yako ambayo inakaa kavu ikasikia neno lake Mwenyezi Mungu ambayo inasema ipate uhai. Kama ni afya yako ipate uhai. Kama ni biashara zako ambazo zilikuwa zinakufa zipate uhai. Matumaini ulikuwa unapoteza pate uhai. Kwa sababu kuna kitu Mungu anafanya katika maisha yako. Mungu ataifanya pumzi iwaingie nanyi mtaishi. Mungu anajua mwenyewe atafanya namna gani pumzi kuingie mimi na wewe ili ufanye nini? Uishi. Usonge mbele. Usikwame mahali popote. Maisha yako isonge mbele. Maisha yako yawe mazuri.
Maisha yako yawe mazuri, yawe tofauti. Atawekea hata mishipa na nyama ifunike ngozi, yaani atakurestore urudi katika afya yako, atakurestore urudi vizuri katika afya yako ya mwili na roho. Tumsifu Yesu Kristo. Atakuregeshea kila kitu jinsi ulivyokuwa. Sasa Nabii Ezekieli aliambiwa akatoa unabii juu ya mifupa ipate nyama, ipate mishipa, ipate kila kitu, irudie, ipate na ngozi, baadaye pumzi. Nikasema hawa ni watu. Yaani angalia, Mungu ametoa mifupa kutoka kwa mifupa mpaka ikaunganika, ikasongeana pamoja, ikawa watu. Kila kitu ikarudi kawa watu. Mungu huyo ni nani? Ni Mungu. Matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu yasirudi chini. Mtumainie Mungu, msadiki Mungu. Unapomtumainia na kumsadiki Mungu, mwenyewe atakuunganisha. Mwenyewe anajua jinsi mwili wako hauko pamoja, mwenyewe atauleta pamoja. Mwenyewe atauweka pamoja. Na nimesema ni kazi yako, ni afya yako, ni watoto wako, ni nini, kila kitu imekuwa mifupa. Matumaini yameisha, lakini matumaini yanarudi kwa sababu ya neno lake Mwenyezi Mungu. Enyi mifupa, isikilizeni neno lake Mwenyezi Mungu. Hiyo hali ambayo iko mbaya, ambayo unataka kukata na tamaa, isikilize neno la nani? La Mwenyezi Mungu. Unaposikiliza neno la Mwenyezi Mungu, unapata breakthrough. Angalia maisha yako, ni wapi unaona uko kama mifupa? Kabidhi Mwenyezi Mungu. Toa unabii. Toa unabii kwamba hali yangu haitabaki hivi. Toa unabii kwamba mimi sitakaa hivi. Maisha yangu yatabadilika. Maisha yangu Mungu anaenda kuibadilisha. Mungu anaenda kukurenew vizuri. Na Mungu anasema hivi, hapo Mwenyezi Mungu akaniambia, wewe mtu, mifupa hiyo ni watu wote wa Israeli. Wao wanasema mifupa yetu imenyauka, matumaini yetu yamepotea, nasi tumekwisha kabisa. Hivyo ndivyo tunasema mimi na wewe. Mungu anasema hiyo mifupa ni nani? Ni watu wote wa Israeli, mimi na wewe. Tunasema mifupa yetu imenyauka. Nasema matumaini yetu yamepotea.
Nasi tumekwisha kabisa. Na Mungu anasema sio hivyo. Anatoa unabii juu yako, juu yangu na juu yetu sisi wote, kwamba Mungu atayafunua makaburi. Unajua, tunapotaja kuhusu kaburi inamaanisha mwisho wa matumaini ya mwanadamu, nguvu. Kwa sababu ukitaja kaburi inamaanisha mtu ashakufa, hauwezi mpeleka hospitali, huwezi mfanyia chochote, ashakufa na tumemzika kaburi. Sasa huu ni mwisho wa bidii, wa jitihada zote za kibinadamu. Kumbe wakati tumefika mwisho wa bidii zetu, jitihada zetu, ndio Mungu anaingilia kati. Ndio Mungu anaingilia nini? Kati. Ndio Mungu analeta mambo yake ya kubadilisha hiyo hali yetu. Usikate tamaa kwamba Mungu atatutoa makaburini ambapo tumezikwa na kuturudisha katika nyumbani kwetu, nchi ya nini? Ya Israeli. Ndio watu watatambua kwamba kuna Mungu. Hali ambazo zimeisha, Mungu anazirudisha. Hali ambazo zimeisha, Mungu anafanya nini? Anazirudisha. Na kuwa na mwanzo mpya, na kuwa na maisha mpya, na kuwa na new approach of life. Mimi na wewe tumepitia changamoto nyingi. Mimi na wewe, mambo mengi yetu yamekaa kama mifupa, haina mwelekeo, haina mbele wala nyuma, iko tu, hata tumeacha kuinvest ndani yake, hata tumeacha kuweka nguvu ndani yake, kwa sababu tunaona tayari hiki kitu ama hili jambo lishakwisha, hili jambo lishakwisha, tushapoteza, hatutapata. Kule ambako unafikiria ushapoteza hutapata, ndio Mungu anainua njia, anakufungulia njia, unafanya nini? Unapata. Pengine umekuwa na ugonjwa katika nyumba, pengine umetafuta kazi kwa muda mrefu, tumekuwa na changamoto moja au nyingine hapo hapa na pale, lakini kwa sababu Mungu amesema anaenda kutuinua. Tunakataa kukata tamaa. Naomba Mungu kupitia maombi ya leo. Ni maombi ya unabii. Tamka mambo mazuri juu ya hiyo hali yako ambayo unaona inakufa. Tamka mambo mazuri juu ya familia yako ambayo unaona inakufa, imekuwa mifupa. Juu ya uchumi wako ambao umekaa kama ni mifupa, hauna nyama, uko tu, hauna, haukusaidii. Madeni yamekuwa mengi, changamoto za kifedha zimekuwa nyingi. Toa unabii. Toa unabii. Toa unabii. Kutamka neno la kimungu juu ya maisha yako. Kutamka neno la kimungu juu ya maisha yako. Mara nyingi wanadamu au tunapoangalia mambo kibinadamu, tunapoangalia mambo kibinadamu tunaona tumefika mwisho. Nasikia mtu anakuambia kweli mimi nimejaribu ya kutosha, siendelei tena. Usiache, endelea. Endelea kusali. Mtakatifu Monica hakukata tamaa, alisali kwa miaka mingi mpaka mtoto wake akabadilika, mume wake akabadilika. Endelea kupiga magoti. Endelea kupiga magoti na kumlilia Mungu. Endelea kupiga magoti na kumwomba Mungu akufungulie njia. Endelea kupiga magoti na kuambia Mungu akutetee. Tutazame vitu na macho za Kiukristo. Tutazame maisha na macho za Kikristo. Ni macho za kuangalia kwa jambo kwamba Mungu atabadilisha, haitabaki hivi. Kwa hivyo siku ya leo nawatia moyo nyinyi wote wana Padre Pio kwamba hali zetu hazitabaki hivyo. Kuna vile Mungu anaenda kututetea, kuna vile Mungu anaenda kutupigania na maisha itabadilika. Amina, maisha itabadilika, hatutakaa hivi. Maisha itabadilika. Hatutabaki mifupa. Hatutabaki kwenye hali ya kikua katika makaburi. Hatutabaki kwenye hali ya kuwa nini? Kwenye makaburi. Hili zoezi la unabii ni zoezi ambalo linahitaji imani, kwamba unakuwa na matumaini kwake Mwenyezi Mungu, unakuwa na matumaini kwake Kristo, kwamba mimi namtumainia Mungu, mimi namsadiki Mungu, na naamini Mungu atatenda, naamini Mungu atabadilisha hali yangu, naamini kuna uponyaji unakuja na Mungu analeta. Naamini kuna uponyaji unakuja na Mungu anafanya nini? Analeta. Kwa hivyo tuchangamke mimi na wewe, tuishi tukiwa tuna matumaini makubwa. Tusikae kujihurumia sana kwamba tumefika mwisho. Hapana. Mungu hajasema umefika mwisho. Unajua mwanadamu anasema amefika mwisho ama aambiwe umefika mwisho, lakini kwake Mwenyezi Mungu mwisho wako hujafika. Kwake Mwenyezi Mungu hajamalizana na wewe. Ndio maana anashuka kukuondoa kwenye hali yako ya mifupa na kurudishia nini? Uhai. Tunaomba urejesho. Naombeni urejesho. Naombeni nini? Urejesho. Turejeshewe vitu zetu tulizopoteza, tulizoibiwa, tulizonyimwa haki na mambo mengine. Mungu akaturejeshe katika mikononi mwetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo siku ya leo tunapotoa unabii juu ya maisha yetu na juu ya mambo mengi, utoe unabii ukiwa na matumaini na imani kwamba Mungu anaenda kutenda, na kweli atatenda. Na kweli atafungua, na kweli ataponyesha, na kweli atakuwekea kazi katika mkono mwako. Atasimamisha miradi yako. Hiyo miradi ambayo unaona imekufa, haiendi mahali popote, ndio hiyo tu Mungu anaenda kufanya nini? Kuirejesha. Kwa hivyo tuombe hiyo neema ya Mungu iwe juu ya maisha ya kila mmoja wetu, na tuendelee kupata nguvu za kumtumikia Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa somo ambalo umetupa. Somo la kuturegeshea matumaini. Somo la kuturegeshea matumaini makubwa kwamba hali yetu haijafika mwisho. Somo ambalo linatupa matumaini kwamba hata kama hali iko ngumu haitabaki hivyo. Mungu unaenda kuingilia kati. Somo ambalo tumeona Mungu ukirejesha uhai, ukitoa watu katika makaburi, na kuwapa uzima mpya. Mungu, naomba kwa ajili ya watoto wako. Naomba kwa ajili ya watoto wako wana Padre Pio. Kuna vitu wamekata tamaa, pengine ni afya zao, afya za mke au baba, za watoto, biashara zao, masomo ya watoto, masomo yao, afya zao, miradi, maisha yao ya imani. Kuna vitu vingi wamekata tamaa. Lakini siku ya leo, Mungu, naomba ukawaregeshe kila kitu walichokipoteza. Naomba ukawaregeshe kila kitu walichokipoteza. Waregeshe, wapulizie pumzi mpya, waweze kutangaza neno lako, waweze kufanya huduma yako. Fufua kazi katika mikononi mwao. Wanatafuta kazi, wanatafuta afya, wanatafuta miradi zao ziendelee, kazi ya mashamba yao ikuwe mzuri, kule ambako watoto wao wanasoma wasome vizuri, waweze kuwasaidia na kuwa watu wazuri katika jamii, na miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu itendeke katika mikono za watoto wao. Tunakataa na kuharibu uchafu wote, nakataa na kuharibu roho ya kukata tamaa, roho ya kutuambia kwamba hatutaendelea, hatutapata hiki na kile. Na ikataa yote katika jina takatifu la Kristo. Kama kuna vitu watu wanatumia kufunga maisha yetu, kufanya maisha yetu kuwa magumu, na i-cancel katika jina takatifu la Kristo. Haina mamlaka juu ya maisha yetu. Vile kweli tunamtumainia Mungu, vile kweli tumeweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, naomba tu Mungu akatende, naomba tu Mungu akaimarishe, naomba tu Mungu akafungue njia. Tusikate tamaa katika hali zetu zote za maisha. Tujue kwamba Mungu kuna jambo anafanya. Hatutabaki katika hali ya mifupa, hatutabaki katika hali ya hivi kwamba tumefika mwisho. Mungu atatuwekea nyama, atatuwekea pumzi mpya na tutaanza maisha yetu vizuri. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Naomba akafikishe majina zetu kwa altari yake Mwenyezi Mungu na tuweze kupata nguvu mpya. Tusiwe watu wa kukata tamaa hata kidogo. Damu Mtakatifu Yesu Kristo ikafanya kazi. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Tuombee tuwe watu wa matumaini kwake Mwenyezi Mungu. Tumtumainie Mungu na tumsadiki Mungu katika hali zetu zote za maisha. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu endelee kuwabariki. Tuzidi kumtumainia Mungu na tafadhali tusikate tamaa. Changamoto ni nyingi, lakini tusikate tamaa, mtumainie Mungu. Kuna watu wengi wa kukatisha tamaa, usishikilie kwa watu kama huo. Shikilie kwa neno lake Mwenyezi Mungu. Ikiwa mifupa imepata nyama na kupata pumzi na kuwa watu, je, wewe itakuwaje? Hata wewe Mungu atafanya kitu kikubwa katika maisha yako, utashangaa. Kwa hivyo wana Padre Pio, kila mmoja wetu tumtumainie Mungu na tuzidi kumtumainia Mungu katika hali zetu zote za maisha.
Tukimtumainia Mungu atatupigania mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, asanteni sana.